Haki wasiwache mimi olale, kwa sababu kama wewe nawacha mimi, haki ya Mungu mimi talala njaa.
Sasa wewe unataka usaidizi na venye uko na pesa, uko na kijana ako Ulaya.
Hakuna pesa hiyo, kijana iko Ulaya.
Eh.
Yeye alianguka kutoka juu ya ngazi.
Ehe.
Sasa uti ya mgongo ukaleta shida.
Eh.
Sasa yeye hawezi kufanya kazi hata hakuna pesa.
Najua ni rafiki yangu, nitakupea hiyo ka cabbage na tunyanya uende ukakule ya leo.
Na nyanya yake wewe tafanya mizuri sana.
Eh.
Alafu sa ile wewe amesapatia mimi kabichi na ukapatia mimi nyanya na kitunguu.
Eh. Eh. Ehe.
Alafu watafutie mimi hata kama ni shilingi 200, mimi atafute hata kama ni kakuota kanyama ndio teremuse kitu.
Ehe. 200 ya nyama. Mimi sijakula nyama, nikupea nyama na nimekupea cabbage.
Aki siosaidie tu mimi phone.
Hey, tajiri kama wewe na uko na watu mpaka Ulaya. Mimi nikupea nyama na bado nakupea cabbage.
Sasa
Hata hii cabbage wachana nayo. Hata sitakupea.
tafadhali hapana nyima mimi.
Unataka nyama na mimi sijakula, hata watoto wako hawajakula nyama.
Basi wacha tu nyama ukae, wacha patia mimi tu hiyo cabbage na hiyo.
Hata hii sikupei. Ukiwa unataka ya nyama na cabbage hutaki.
Sasa kama wewe na nyima mimi sioni kusema mimi.
Achana nayo. Hata sita.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia, atueleze unafanya kazi gani?
Yes. Mimi nilikuwa nafanya samani, siku hizi mimi hapana weza fanya kazi.
Kwa nini? Nini ndio shida?
We najua mimi nilisikwa na ugonjwa, alafu wakaweka mi chini.
Pole. Tarehe 5 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi?
Tarehe 5 mwezi uliopita ilikuwa siku yangu ya kliniki.
Endelea.
Sasa Sauri ilikuwa siku yangu ya kliniki, mimi akatoka ndani ya nyumba na ile msaidizi yangu.
Ukisema kliniki unamaanisha kuwa umekuwa ukienda.
Mimi naendaga clinic saa ingine kufanya physical fitness kidogo. Ile kujaribu kunyorosa hii mishipa.
Sasa hii siku unasema nini ifanyika?
Sasa sisi alipotoka na ile msaidizi yangu kama napeleka mimi, tukaingia ndani ya stage kungoja gari. Sasa kungoja gari, gari akakuja. Mimi namwambia we, ile kitu mimi niliona mimi bado ona siku nyingine.
Hii ni gari aina gani?
Gari ya matatu. Sasa mimi kwenda kupanda ama kupandishwa, ile makanga nasema we ngoja kidogo, we najua we ni misigo. Sasa mimi akauliza yeye mimi ni misigo namna gani? Akasema we ni misigo na bado nabeba misigo ingine. Sasa yeye anasema ati mimi ni misigo, hii gurudumu yangu ni misigo. Sasa kufika saa ile mimi nafikiri watu wameshaingia ndio mimi aingie. Yeye akasema mimi hawezi kuingia, mimi nasumbua hawa. Akasika mimi pamoja na hii gurudumu yangu ya kiti, akatupanisha mimi huko. Mimi namwambia wewe, mimi nilipata shida ile mimi bado kuona.
Alikutupa wapi? Kwa nje ya gari?
Nje huko kando ya gari kabisa, na akagonga gari akasema dereba twende.
Pole pole sana kwa hayo.
Asante.
Nini kilifanyika baadaye? Watu waliweza kuja kusaidia kupata usaidizi wote?
Baadaye ndio Msamaria mwema likuja akaangalia mimi, Sauri mimi niliongeza kuumia. Ndio hawa akaita akachukua mimi akapeleka mimi hospitali.
Huyu jamaa kama ungeweza kumuona yule ambaye alikufanyia kitendo hiki, unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio hii hapa?
Nani?
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Hii.
Wewe mshtakiwa.
Mzee, mzee unafutanga bangi?
Wewe.
Eh?
Nini unauliza? Hiyo ni swali gani?
Huyu mzee ananiambia ati mimi.
Una maswali kwake?
Niko na maswali.
Na usiulize hiyo maswali yako ya upuzi.
Ni sawa. Mzee, wewe unasema ulikuja kwa stage ya kali, si ndio?
Ndio.
Ukaambiwa uingie kwa kali ya matatu, si ndio?
Nilikuwa nataka kuingia.
Nani alikuwa na kuingiza kwa hiyo kali ya matatu?
Si hii kijana mimi nilikuwa na yeye.
Huyo kijana mlikuwa na yeye. Mimi nilikuingiza mahali yoyote kwa matatu?
Si wewe ndio alibeba mimi?
Shut up.
Wewe
Nakuuliza.
Wewe
na utaendelea na hiyo lugha yako hapa.
Ni sawa, ni sawa mheshimiwa.
unakosa kuwa na heshima.
Nikumwambia ndio namwambia.
Kama una swali afadhali useme hauna.
Angoje nimalize mheshimiwa ndio anaongea.
Kwani unamwambia shut up? Wewe ndio una control hii koti.
Ndio. It's okay.
It's okay what?
Eh? Nakuuliza namna hivi. Wewe huyo kijana umesema ndiye alikuingiza kwa kali, si ndio?
Si yeye bado ingisa mimi ndani ya gari. Si yeye alijaribu kuingiza mimi
Na ulikuwa unategemea nani akuingiza kwa kali?
Si yeye, lakini wewe likatasa yeye.
Yeye, si ndio? Si mimi, si ndio? Kwa hivyo nikieleza hii mahakama huyo kijana ndiye alikuangusha, unakuja kusema mimi makanga ndio nilimwangusha. Ndakuwa nasema urongo.
Orongo, orongo.
Mzee, hiyo pangi ambayo unafuta ni pangi gani?
Mnavutaga na yeye.
Please.
Mnavuta na yeye.
Mbona kuja kuongea mambo ya urongo kwa mahakama?
Na kuuliza swali, mnavuta na yeye hiyo bangi? Na ulijuaje anavuta bangi?
Sifutangi naye mheshimiwa. Na hata sijawahi ishi naye mheshimiwa.
Unaishi na yeye? Chunga mdomo yako.
Nimechunga.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine? Shahidi wa pili kizimbani. Unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Embakasi Police Station.
Tarehe 5 mwezi uliopita, nini kilifanyika ama mliweza pokea nini kama afisa wa polisi kuhusiana na kesi hii?
Sisi alipigiwa simu na Msamaria mwema. Akasema yeye anafanya kazi ya biashara, anauza vitu ndani ya stage ya hii bandi ya Pipeline. Iko alishuhudia kitu ambaye hakufurahia.
Nini hiyo?
Iko abiria mmoja ambaye anatembea na wheelchair. Alikuwa anajaribu kuabiri gari kwenda town.
Endelea.
Alafu lakini makanga ya hiyo gari alikataza yeye kuingia na hata akatupanisha yeye chini pamoja na wheelchair yake.
Sasa hiyo mlikuwa mmepata hiyo taarifa, mkachukua hatua gani kama maafisa wa polisi?
Kwanza sasa alipeleka hii mzee hospitali
Mfika pale mkamchukua mkampeleka hospitali.
sababu tayari alikuwa amegwaragwara sababu ya kuanguka. Unajua lami anagwara mtu.
Baadaye?
Baadaye sisi akafuatilia sababu hiyo Msamaria mwema tayari alikuwa ameandika number plate ya hii gari na hata sako yake, saa ilikuwa rahisi kuitrace na kuipata.
Mliweza
Hata hiyo makanga description tu yenyewe very sure.
mkaweza kumkamata?
Ndio mheshimiwa.
Na iko kwenye koti hii leo hii?
Ndio hii hapa makanga Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Mama.
We, una swali kwa shahidi?
Ati mama.
Niko naye.
Uliza.
Afisa.
Ndio.
Umeeleza mahakama uliletewa story na msumari mwema, si ndio?
Mimi sikuletewa story na msumari.
Si umesema hapa hivi sasa?
Mimi alipigiwa simu na Msamaria, mtu ya matendo mzuri.
Si ndio hiyo nasema umeletewa story na msumari mwema, si ndio?
Samaria, Samaria.
Wewe Msamaria, Msamaria.
Msumari mwema.
Kwani wewe hujui
Basi endelea.
Whatever.
Kiswahili?
Ni sawa tu. It's okay. Akakwambia kuna mtu ambaye ametupa mtu ambaye hana anatembea na nini wheelbarrow kwa nini kwa parapara, si ndio?
Wewe, wewe, wewe.
Wheelchair.
Wheel what?
Wheelchair. Kwani wewe kumbuki ile kitu alitupa?
Wheelchair. Ati amemtupa. Ulijua ni nani amemtupa?
Ni wewe.
Ehe.
Hata vizuri, unajua siku hizi watu wanatembea na simu, wakiona incident au wanarekodi. Hiyo kitu yote ilirekodiwa.
Kazi ya makanga ni nini?
Kuweka watu ndani ya gari na kushukisha na kuchukua pesa.
Kuweka watu kwa gari na kushukisha.
Ndio.
Kazi ya makanga ni kuweka viatu ndani ya gari.
Ati chunga lugha wewe
Kuweka nini?
Wewe kwa nini?
anatumia.
Unaongea nini wewe?
Unasema nini wewe?
Nasema kuweka watu kwa gari ni vibaya mheshimiwa.
Mzee. Unajua hata wewe unaweza bahatika mbaya na upatikane na mambo kama wewe kwa hiyo wheelchair.
Si ndio?
Tena usirudi kutumia hiyo jina unatumia hapa kotini.
Si mimi. Oh.
Ni vibaya na ni makosa kutaja hiyo jina umetaja. Hata sitaki kuitaja.
Kiwe. Sawa.
Lakini we mzee,
Ni sawa. Nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Kazi ya makanga umesema ni kuweka watu kwa gari, si ndio?
Kupandisha watu, kushukisha watu.
Kazi yangu ni kupepa watu, niwapepe na mkono niwaweke ndani ya gari.
Hiyo inatokelezea kwa usamaria mwema.
Kwa usamaria mwema.
Wewe anafaa kuwa mtu mwenye utu.
Wewe unafikiri mimi ni angel, nipepe watu niwaweke kwa gari, si ndio?
Kwani walikuwa wangapi? Si alikuwa tu mmoja.
Do I look like an angel?
Habara wewe.
Angel sasa, Angel anakujia wapi kwa hii kesi?
Hapana.
Hata hawezi kaa.
Amesema mimi ni msumari mwema, mheshimiwa.
Msamaria mwema.
Msumari mwema. Amesema hivyo mheshimiwa. Nakuuliza wewe, kwa hiyo gari ulipepwa?
Habara.
Asante, very good. Can you walk out? Please. Tafadhali eh? Usijiharibie siku please. Walk out tu pole pole tu.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi wa mwisho. Bwana Ondiek.
Na mnifanyie haraka, niko na kazi mingi mheshimiwa.
Heshimu koti. Heshimu koti, heshimu koti.
Heshima kwa koti, heshima kwa heshima kwa koti.
Uko na kazi ya kwenda wapi?
Eh?
Hapa ni kotini.
Ingia hapa.
Ameharibu. Nasikia kwenda kwa choo mheshimiwa.
Sasa wewe matabia gani hiyo bwana?
Na sasa ikiwa nataka kwenda kwa nini kwa msalani?
Unataka kujiendea hapo wewe, kuwa na heshima.
Sasa unatuharibia hewa ndio tukuachilie.
Hapana mheshimiwa, pole.
Kameponyoka tu si
Toa. Tuendelee.
Mzee.
Usitumie hiyo jina, naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota.
Haya, Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Ndio.
Wewe ni wa tene gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Tainua hicho.
Yes.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo atasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Thank you.
Bwana Gideon Ondiek Nyukakwota, unafanya kazi gani?
Ndio mheshimiwa, mimi ni mwanabiashara na pia nimewekeza katika uchukuzi. Niko na mabasi, niko pia na maminibus ambayo nafanya kazi na area Nairobi.
Sawa sawa. Unaishi wapi?
Kuishi niko Kileleshwa. Boma niko na mingi.
Wewe.
Wewe.
Hebu ngoja kwanza. Tukupatie ruhusa uende huko nje ufanye hizo shughuli zako alafu urudi.
Pele, mheshimiwa, nikuharibikiwa.
Na kuuliza tukupatie ruhusa uende ufanye hiyo shughuli yako.
Hapana mheshimiwa, wacha nimalize kesi.
Unajua usijaribu kutatiza hii kesi.
Haitatoka tena, nitazuia.
Mheshimiwa, unaweza endelea?
Endelea.
Aha.
Ndio.
Unaishi wapi?
Kuishi naishi Kileleshwa na pia niko na boma ingine pande ya Runda na ingine Karen.
Tueleze nini kilifanyika tarehe 5 mwezi uliopita.
Hiyo tarehe nataja, nilipata report kwa Quarter Sacco ya kwamba kuna dereva yetu mmoja ambaye amefanya makanga, anaitwa Makokha, hata ingawa yeye hujiita Peppy Face, Peppy Face.
Endelea.
Hasa Peppy Face alikuwa amefanya kitu ingine mbaya zaidi.
Tumia tu Makokha itakuwa sawa.
Makokha, unajua yote ni Biblia anajiita.
Endelea.
As the chairman of Quarter Sacco, nilikasirika sana kwa sababu hii mtu anaitwa Makokha, hata ingawa anapenda kujiita Peppy Face. Ile kitu alifanya ni kitendo mbaya sana. Amerudia mara, amefanya hiyo tabia kwa kukosa kuheshimu watu, customer yetu, because the customer ndio amekuajiri and you have to respect the customer.
Ndio, ni kweli. Sasa nini so unajua tueleze tu kile.
Sasa ile tabia amekuwa akifanya, amekuwa akidhulumu ile watu wanakuja kwa passengers. Na kwanza kwa hii case ambayo imenileta hapa leo, sababu hii ingine tatu nne hakupelekwa pali yoyote, tulimdiscipline as kama sacco.
Endelea. So Bwana Ondiek, tueleze kile kilifanyika kwenye tarehe 5.
Hii tarehe wewe nataja, kuna jamaa mzee ambaye anaitwa Nyangumi. Nilikutana na yeye, hata mimi mwenyewe nililia, hata nimeanza kusaidia yeye ndio pia aweze pia maisha yake ya kawaida, aanze kuishi maisha ya kawaida.
Kuweza kujikimu maishani.
Unaona? Sasa hii mzee bila alikuja na wheelchair na iko na kijana na sukuma yeye. Sasa ilikuwa gari imekuja imesimamishwa. Sasa kijana alikuwa anataka achukue hii mzee, conductor amsaidie, wamwekelee kwa hii kiti hapa karibu, hapo tu karibu na mlango, wamwekelee hapo.
Endelea.
Makokha alileta fujo, alitumia maneno ambayo siwezi taja hapa. Maneno, unajua kuna maneno ambayo hufai kutumia. Hata ukiona mtu amekuja ndio amelemaa, lakini kuna majina hufai kutumia kama hiyo Makokha alikuwa anatumia ya kudunisha, majina ya kudunisha mtu ule jamaa.
Kumdunisha yule jamaa.
Sasa alitumia hiyo, anatukana yeye, alafu akarudi akamchukua na wheelchair akaangusha huko.
So baada
Mimi niliangalia hiyo video, unajua walikuwa wamechukua,
wewe uliweza kushuhudia ama ulijua vipi? Uliweza kujua?
si niliona kwa video, si nililetewa. Mimi mwenyewe nikashangaa mpaka
Ulichukua hatua gani kama wewe chairman wa hiyo sacco yako?
mimi kama chairman ya sacco niliona this is police case. Nikaona hii hakuna lingine, sababu polisi already walikuwa wameingia ndani. Sasa hapa kuna mambo ya kusema ati tumsaidie kama sacco. Tukaona hii kesi wacha iende mbele.
Ukaweza kusaidia na wale maafisa wa polisi kuweza
Nikasaidia na hiyo maofisa ya polisi ambayo ilifika pale mbele na wale ambao walipata mpaka hiyo video na wakaweza hata kunionyesha. Na ndio hapo ndio mimi nikamwambia hao, hii jamaa lazima ichukuliwe hatua this time, hata kama ni kufungwa, na hata kitoka hatafanya kazi katika Quarter Sacco, na pia sacco zingine zote tunaandikia barua, si ndio huyu?
Sawa, sawa. Unaweza mtambua kwenye koti? Ni hayo tu mheshimiwa.
Na ile kitu ambayo Makokha hujui ni kwamba it takes a second for you uko able, unapata accident, unalakalia hiyo wheelchair in a second.
No, excuse. Please. Please, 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 please.
Please leave me alone.
In a second.
Wewe una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Ndio.
My learned person, I'm asking you in a politely way.
Yeah. Ndio.
Now, wewe umeshawahi kuwa kiwete wewe?
Wewe.
Wewe.
Sasa unasikia ile jina
Anamuuliza.
Hiyo unasikia hiyo language yako, kiwete ni nini?
anatumia. Unasikia hiyo lugha anatumia.
Ndio namuuliza kama
Kiwete ni nini?
Yaani
Kiwete ni nini?
mlemavu.
sasa
Na huwezi sema hivyo mpaka useme kiwete.
Situmie jina mlemavu.
Oh.
Makoa mimi
Oh.
Umeshawahi kuwa mlemavu?
I know it can become any time, any second.
Very good.
Hata wewe unijue namna hiyo, any second.
Wewe nilipo unasema nilipo uliletewa hiyo video, niliingiza huyo nani nikamtupanisha kwa kali. Ulikuwa hiyo video ikirekodiwa?
Ulimtupanisha nje.
Ulikuwa, were you there?
Si kwa lakini kwamba hata hapo mbeleni Makokha.
You are not there. Are you a disciple? Are you?
Hey, disciples.
Hey.
Hey.
Unamaanisha nini wewe?
Namuuliza kama aliona.
Disable.
Hey, are you disciple? Disciple, whatever disciple. Are you?
Sasa I'm not disabled, lakini kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba ile tabia ulifanya Makokha ni tabia mbaya, na ndio nasikia saa hii wewe hautafanya kazi kwa sako yoyote Kenya mzima.
Very good. Very good. Ndio. Ehe. Wewe ulichunguza vizuri.
Maybe uende ukaandikwe matatu za Tanzania na Uganda.
Ngoja, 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 ngoja ndugu yangu, enda tu polepole.
Yes. Ndio.
Ulichunguza vizuri, ukaona ni mimi ndio nilimtupanisha, na nikieleza hii mahakama, mimi nilikuwa na pepa huyo mzee nikimweka ndani ya matatu. Michael ndiye alimchukua akamtupanisha nje, nikamkataza. Ndio unakuja kueleza mahakama wrong. Nitakuwa nasema wrong.
Already unasema uongo Makokha, sababu hii si kesi yako ya kwanza.
Please. Hii ni ngapi?
Uko na kesi ingine 4 ambao tumewahi kukupatia discipline, unakaa nyumbani bila kufanya kazi.
Ehe. Ehe.
This is actually ya 5.
Ehe.
Na ndio tukasema umezoea.
Wewe nilikuingiza kwa gari?
Sasa utaniingiza kwa gari na mimi mwenyewe.
Very good. Ulikuwa umeumia?
Lakini
Hebu uliza maswali ya maana hayo hata ya kusema.
Hauko umeumia, si ndio? Hiyo yote ni ya maana mheshimiwa.
Hapana.
lakini uko sawa?
Yes. Niko sawa ndugu yangu.
Makokha, are you okay?
I'm okay. 100 million 50%. Niko sawa.
Ati I think ningeomba tu achunguzwe hali yake ya akili kwa sababu ile
Yes. Namna gani? Ama unataka nifanye namna gani? Ah, wewe wacha bwana. Mnakuja uambie tu mahakama vizuri. Unataka kuninyima pesa yangu, mshahara yangu, na ndio umekuja kuniwekelea ati mimi nilitupa huyo mtu nje kama mfanyikazi wako.
Umemaliza maswali?
Si, why?
Hakuna msahara unanyang'anywa. Hakuna msahara unanyang'anywa siku hizi katika sako tulitengeneza mzuri, mnapata pesa mwisho ya mwezi na
Oh, you are taking advantage because you know that I'm not learned, si ndio?
no, ulisema we ni learned.
Si ndio? Yes, of course.
We kiongozi wa mashtaka.
Yeah. Wewe ngoja nimalize maswali ya
Mheshimiwa? Wewe.
Mashahidi wako. Hakuna maswali ya maana
We.
Huyu wako sawa, lakini
unauliza.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi
Iko sawa.
Asante sana.
wake, unangoja uamuzi wa koti. Asante kwa wakati wako.
Mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Eh?
huyu
Karani wa koti muulize atajitetea kiwapi.
Heshimu koti, heshimu wewe, heshimu koti.
Mshtakiwa.
Eh.
Unamsalimia kwa nini?
karibu nimsalimie. Twende lunch, twende lunch.
Haya, ondoka polepole.
Twende lunch.
Mshtakiwa, imefikia wakati wa
Twende lunch.
Na wewe uachane na pipi ya wenyewe,
kujitetea.
Wewe.
Bibi ya nani?
utapikwa bure wewe. Utapikwa. Mimi nilikwambia wacha pipi ya nani?
We, na uache kufanya hiyo kitu unafanya hapa bwana.
Ya Jackson. Eh?
Wewe wacha mambo yako hapo na uache kufanya mambo unafanya hapa.
Sorry, sawa.
Kuwa na heshima.
Sawa.
Wewe ni mtu mzima bwana. Hala? Imefikia wakati wa kujitetea.
Sawa.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapo ulipo, hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita.
Ni sawa.
Jinsi ya pili, ukienda ile upande wacha kufanya hiyo kitu bwana.
Sawa, basi acha niondoke.
Jinsi ya pili, ukienda ile upande
Wachana na yeye, mwacha, ondoka hapo.
Ondoka hapo.
Karani wa koti kaa chini.
Karani.
Majina yako kamili.
Hai.
Alphonse, hey, hey. Hii dunia ina maneno.
Unaitwa nani?
Alphonse Makacha tumakuwa mheshimiwa.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi tu kibarua kibarua mheshimiwa, pipeline.
Unaweza kuanza kujitetea?
Hiyo siku mheshimiwa, boss yangu mimi alikuja akaanza kuniwekelea ati oh, mimi nimetupa huyo mzee ambaye alikuwa amelemaa, ati nimemtupa nje ya manini ya nini ya kali mheshimiwa. Na mimi miaka nimefanya pale karibu sasa, hii ni mwaka yangu ya 6, sijawahi fanya kitendo kama hiyo mheshimiwa. Kwani do you think that I don't have humility? Mheshimiwa? I'm a human being. So kama mimi ni human being, pia niko na ile huruma.
We ni nyuki binadamu.
Unaona? Mimi I'm a human being mheshimiwa. Hata sitaki kukuchia pande hiyo mheshimiwa.
Nini hiyo?
So
Nini hiyo?
nimeharibikiwa mheshimiwa. Sasa ina So mheshimiwa, mimi sijafanya kitu yoyote na hata sijawahi pika hata kusukuma mtu yoyote kwa kali wakati anaingia kwa matatu mheshimiwa. Ni hayo tu mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, ningeomba uchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale watu wana tabia kama hizi.
Hayo tu.
Wewe ndio Alphonse Makokha Makacha.
Mheshimiwa.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 322. Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kumuumiza ama kumwadhiri mtu yoyote.
Yes.
Haswa hilo tendo ulitenda ni tendo mbaya na la aibu. Kwa sababu ukiona mtu mlemavu na yuko katika wheelchair, inatakiwa unamchukua vizuri, kama ni gari, hata gari zingine wale wenye kuelewa wanaweka sehemu ya watu ambao wanatembea nao magurudumu. Na pia hiyo tabia yako ya kumuita kiwete, usisahau leo ni mimi, kesho ni wewe.
Kesho siwezi kuwa. Mimi siwezi kuwa
Dakika mbili tu, sikia, dakika mbili tu zitapita, hata si mbili ama moja, na ukue mlemavu. Kwa hivyo ukikuta mtu mlemavu msaidie vile unavyoweza.
Ni kweli. Ni kweli.
Tena kama ni kama hilo gari mchukue, mweke kwa kiti ama umtafutie mahali umsimamishe na hiyo wheelchair yake mpaka afike kule anaenda, tena umshukishe.
I tried my best. I tried.
Na hata ikiwezekana hata usimlipishe.
Sijui kama umenielewa.
Kwa sababu utakaa kimya ama nikuachie wewe uongee.
Ni sawa, nitakaa kimya.
Umsaidie na uhakikishe amefika mahali pale alikuwa anafanya nini, anaenda.
Anaenda.
Na umshukishe tena vizuri, umweke chini. Lakini mambo ya kumshika unamwambia wewe na hii wheelchair yako hakuna nafasi, kutoka huko, na unamrusha.
It's very bad.
Baada ya vile yeye mwenyewe ni mlemavu, tena umuongezee ulemavu mwingine. Ni tabia mbaya sana.
Mbaya sana hiyo. Ni kweli.
Koti hii imekupata na hatia kosa hilo.
Na mimi hata unajua nilikuwa tuna
Ngoja. Imekupata na hatia kosa hilo na imekufunga kifungo cha miaka 2.
kametoka.
Na uko na siku 14 za kurudisha appeal kama ukuridhika na uamuzi wa hii koti.
Serious. Enga muhere enga. Mimi niko na watoto,
Hizo enga unaongea, mimi hata sijui unasema nini enga enga, we toka.
Okay. Niko na watoto.
Saa ya kujitetea ulikuwa wapi?
Uone. Kuja. Wewe unakuja kuniangalia kufanya nini? Enda huko bwana. Enda.